Somo siku ya leo, somo la kwanza, tunasikia Mtume Paulo anawaambia watu kwamba ni kwa namna gani unapaswa kumwabudu Mungu na yule wasiyemjua. Mungu wetu amejificha, hatuwezi kumfananisha Mungu na kitu chochote kile, na uwezo wetu ni mdogo mno ukifananisha na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mambo yetu yako chini mno kulinganisha na mambo ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunatamani au tunafikiria fikira zetu na kutamani kuona miujiza mingi, lakini naomba niwaambie wapendwa waamini, ndugu zangu, tumwache Mungu aitwe Mungu. Nafasi ya Mungu hatuwezi kufikiria katika hali ya kibinadamu, iko juu sana. Na katika somo la Injili tunamsikia Kristo anaendelea kutuasa kwamba kuhusu Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji katika maisha yetu, lakini pia ni kiongozi katika maisha yetu. Nirudie tena kusema, hebu jitazame katika maisha yako wewe, mahali unapoishi kwenye familia yako, umekuwa ni faraja, umekuwa ni kitulizo. Mahali unapofanya kazi, umekuwa ni kitulizo na faraja. Katika maisha yako ya ndoa, wewe umekuwa ni faraja kwa mume wako, faraja kwa mume wako, faraja kwa watoto wako, wazazi, faraja maeneo ya kazi unayofanya, umekuwa ni faraja kwa watu unaowapokea kama wateja wako, umekuwa ni faraja katika maeneo yako ya kazi unaowajibika. Wapendwa ndugu zangu, ukweli daima unatuweka huru na Roho Mtakatifu anatuongoza katika kutenda hayo. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yako jitahidi, na inawezekana. Uwe faraja, uwe ladha kwa binadamu wenzako. Hautapoteza chochote, bali utaendelea kujenga mahusiano mazuri kwanza na Mungu, lakini na binadamu wenzako, na hiyo itakupa faraja sana hata unapotoka na unaporudi, wenzako wanapopata faraja, wanapopata furaha, wanapokutamkia matendo, maneno mema ya baraka kwako, unaendelea kustawi na kuimarika. Tuepuke kinyume cha hayo, na Mungu ataendelea kutubariki katika maisha yetu. Wapendwa.